Majaliwa ambaye tumekaa naye bungeni kwa muda mrefu wa kutosha, rafiki yangu sana, ajitafakari, ajitafakari, ajiulize hivi kwa kisomo chake yeye ni kuambia Watanzania hawa waliokaa hapa leo mbele wanahitaji elimu. Pia Majaliwa anaweza kwenda kumwelimisha kwenye swala hili la mkataba na mengineyo Jaji Sinde Warioba. Majaliwa anaweza kwenda kumwelimisha Profesa Tibaijuka.
Naitwa Masunga John. Ebu angalia hii video kuhusu Dr. Slaa anavyomsema waziri mkuu na baadaye jiunge na channel yangu.
Nimeshaanza kwa kusema uwekezaji hatuna shida, tatizo ni mkataba. Wenzangu wameeleza, sihitaji kulirudia hilo, lakini ninalirudia hilo walilosema wenzangu kwa sababu ya Majaliwa. Nilisema Majaliwa, lakini nitaunganisha wale wote ambao wanafanana na Majaliwa, kwa maana ya Mbarawa, kwa maana ya wale wote wanaopotosha. Message yangu nimesema hotuba yangu mkitaka baadaye mnaweza kuniomba, yule anayetaka ataomba nimpelekee. Lakini hoja ya kwanza, ndugu zangu, namwomba Majaliwa ambaye tumekaa naye bungeni kwa muda mrefu wa kutosha, rafiki yangu sana na nampenda sana, hebu nimuombe Majaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu wake, najua ni Muislamu mzuri, ajitafakari, ajitafakari, ajiulize hivi kwa kisomo chake yeye ni kuambia Watanzania hawa waliokaa hapa leo mbele wanahitaji elimu. Kama hiyo ndio akili tulionayo sasa, tunatambua kwa nini elimu yetu nchi hii imekufa. Kama kiongozi anasema wataendelea kuelimisha taifa wakati walioko ndani ya nchi wana elimu kuliko wao wameshindwa. Nataka kuniambia Majaliwa anaweza kwenda kumwelimisha kwenye swala hili la mkataba na mengineyo Jaji Sinde Warioba. Majaliwa anaweza kwenda kumwelimisha Profesa Tibaijuka. Majaliwa anaweza kwenda kumwelimisha Profesa Shivji au hata line hii unayoiona hapa. Ajitafakari, asiendelee kupotosha Watanzania kwenye swala la mkataba. Tunachozungumza sisi, bandari yetu tunataka iendelezwe na tumeiendeleza siku zote na hawaisemi. Kumbukeni, bandari yetu leo ina vitu vinavyoitwa Kiswahili cha base, mimi sijui gati. Bandari yetu leo ina gati 12. Kuna mwekezaji aliyejenga? Tumejenga wenyewe. Sasa leo unatuambiaje kwamba uwekezaji ni lazima wakati tuna gati 12 tulizojenga wenyewe? Kwa hiyo kama serikali ya Mama Samia na waziri wake mkuu wataendelea kupotosha, na sisi sasa tunaanza kuamka na tutatumia mamlaka zetu kwa mujibu ya katiba ya nchi, kwa mujibu wa sheria ambazo wenzangu wameeleza. Hiyo point naimalizia hapo, siendelei tena. Nataka waache upotoshaji. Swala hapa si elimu. Elimu tunayo, ndio maana tunajitokeza hadharani, tunapinga wazi kwamba mkataba ni mbovu. Elimu tunayo, tunaijua. Kama ni maksi darasani, hao watu wote walioongea hapa wanapata 100 kwa 100, ikipungua labda 99. Sasa anataka kueleza zaidi hapo, anataka kuwafundisha hawa, alafu atuambie anataka kuongeza nini.
It's me Masunga John. Please subscribe for more videos. Asanteni.
Sorry ass DJ.